Sugar Ken tuko naye hapa akituletea VAR. Sasa bana,
Ndio.
ligi kuu ya England inaendelea.
Yes, jana tulishuhudia michezo minne ikipigwa, lakini leo hii tena kuna michezo miwili ambayo tutakuwa tukishuhudia katika madimba mawili tofauti kule nchini England. Na kumbuka tu kwamba jana hapa mimi nilisema kwamba mechi ya Chelsea na Liverpool siweki mzigo.
Bwana, mimi mzigo wangu umeenda na maji.
Bila bila eh?
Mimi nimesema siweki mzigo kokote
Bila bila.
Wametoka kama walivyoingia.
pale. Hawatabiriki. Ndio hivyo. Na
Chelsea kidogo walichungulia nyavu lakini kakataliwa.
sio goli lile. Ile Havertz kanawa kabisa, mpira ndio umekwenda kwenye kamba.
Ni kweli.
Na lingine alipiga Liz James.
Hakuna jambo.
Hamna jambo.
Na leo
Wametoka kama walivyoingia.
Kama walivyoingia.
Leo Manchester United na Brentford, kuna mechi kati ya West Ham na Newcastle United.
Machizi wawili jana la moja. Ndio.
Kumbuka bwana, Brentford na Manchester United kuna maswali mengi sana United wanapokutana na Manchester United.
Ndio, bonge la game hiyo.
Kwa hiyo sio mechi nyepesi. Lakini United anaingia kiwanjani akitoka kwenye machungu ya kupigwa goli mbili na Newcastle United. Kwa hiyo leo hii anaenda kufuta machozi, kujiweka sawa pale OT kwenye matofali ya kuchoma.
Lakini hata huyo Brentford alimpigaga 4-0.
Brentford, na ubaya wa Brentford akitangulia goli moja kwenye msimu
Ndio. Ndio.
Kurudishi.
huu hajawahi kufunga.
Na ndio maana nikasemaje kwamba United anapokwenda kucheza na Brentford kuna maswali ya kujiuliza.
Kuna maswali ya kujiuliza.
Ina maana aendi kutafuna alichokizoea, anaenda kula alichokikuta.
Hapo sio pa kutandika mkeka au ndo pa kutandika?
Leo yuko nyumbani leo OT.
Ndio.
Leo pia kuna El Clasico leo eh?
Kuna El Clasico ya Copa del Rey na ni moja kati ya michezo muhimu sana hususan kwa Real Madrid, lakini pia kuna mechi kati ya Newcastle United na West Ham. Newcastle wako vizuri msimu huu. Kumbuka bwana Eddie Howe amejaribu kuibadilisha kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Hayo ndio mambo ambayo tunaenda kuyakuta pale nchini England siku hii ya leo.
Newcastle yuko watatu sasa hivi kwenye stand.
Ndio wamesimama vizuri, wamesimama vizuri. Ni muda wa wanyonge sasa kuonyesha kwamba wao nao ni wastaarabu na wanaweza kufanya vikubwa. Unajua hata Arsenal walikuwa siku zote wanaitwa shika bunduki, lakini walikuwa wanatembea na rungu. Sasa this time inaonekana kabisa kwamba
Nashika bunduki.
Washika bunduki kweli.
Risasi zimo.
risasi zimo kwenye bunduki zao. Ndio.
Jioni ya leo.